Nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu mchakato mzima wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Ramadhani inapozidi kupungua, basi zile nguvu tulikuwa nazo kidogo hakuna. Hata misikiti ilikuwa Ramadhani ikianza, sikia la ilaha illallah, sasa hizi ni yani watu kuisha kabisa. Yani mimi sinaona vile yatakikana inapozidi kunoga ndo unapozidi kupata morali, lakini wewe inapozidi kuishia kule kwenye kheri zaidi, sasa ndio pale wavunjika morali kabisa, wavunjika moyo. Hatusiwe hivyo, tumeanza na moyo alafu kumalizia tunashindwa katikati. Kwa hivyo ahbabi, leo tumaliza aya yetu ya mwisho ya Suratun Nas, na kesho insha Allah kama tulivyotangulia jana katika salatu tarawih, Mungu akituwafikia. Saizi Ramadhani maustadhi wengi huwa wameshikika, hawana visomo. Yaani kumuita ustadhi kwamba njoo nifanye kisomo, wako busy, adhuhuri madarasa, asiri madarasa, baada al-maghrib uongo, hakuna ustadhi atakuja kufanyia kisomo baada al-maghrib. Hata sura za baada al-maghrib kwenye salatul maghrib sioni ni inatainaka kul wallah. Akimaliza isha ya mgoja kuna nani tarawih ya msubiri, akifanya hivi kuna tahajjudi ya msubiri. Kwa hivyo maustadhi ameshikika. Sasa tukatoa ofa, Mungu akituwafikia kesho tuna khitami ya leo, tumaliza sura yetu, kesho tutafanya dua baada ya salatu dhuhuri, tutasoma suratu Yasini kwa namna yake, ili yale matatizo yetu, shida zetu, tutawakal na tutawassal na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu insha Allah, tutakapoanza miezi mingine iwe tumefungukiwa mambo yetu insha Allah. Kwa hivyo kesho baada ya salatu dhuhuri mubashara tutakuwa hapa, hata hii meza tutaiweka hapa mbele, tutakaa vizuri hapa tuweze kuleta dua insha Allah. Mungu atufungulie kila khair insha Allah, tukifanya khitamu yetu ya darasa. Kila ustadhi ana namna yake ya akimaliza darasa lake wafunga vipi. Hii ni kwa namna yangu mimi nitafanya khitami na tutatoa sadaka kwa ajili ya dua inshallah. Uko tayari inshallah? Inshallah. Mwenyezi Mungu Taala hii Suratu Nasi ameitanguliza kuonesha yeye ndo mlezi Rabban. Kisha Mwenyezi Mungu akaonesha yeye ndo ni mfalme. Kisha Mwenyezi Mungu huyu akaonesha yeye ndiye Mungu, ana uungu. Kwa namna hizi tatu tukasema malezi ya watoto yapatikane, malezi ya vijana yapatikane, na wazee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu ameweza kuwapa afya na kufika umri wa utu uzima, basi na wao wajipinde sana katika ibada. Kisha yule ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu, tukasema wanaokusudiwa sana hapa ni salihuna. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa fikra kidogo tu ya kuweza kutambua dini yake na kufanya ibada, basi misukosuko sana katika nafsi yako ndio Ibilisi anakutia mashaka sana. Na tukasema Ibilisi yeye hakuambii kwamba fanya, yeye wakushawishi kwamba kuna hiki na hiki na hiki, alafu kufanya ni wewe mwenyewe. Mwanadamu amepewa option ya kufanya mambo, malaika hawajapewa option. Wewe una hiari ya kufanya imma shakiran wa imma kafura, ima umshukuru Mwenyezi Mungu ama umkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini malaika wao wameambiwa wewe ni wa kusujudu, wewe ni wa kufanya ibada hii, hawana hiari yoyote. Kwa hivyo leo tutataka kuangalia huyu sheitani huyu ambaye hutia wasiwasi kwa nyoyo za watu, hivi nani? Je, sisi twamjua ama tumjui? Kabla hatujaingililia hapo, nataka tusafiri pamoja kwa kiswa kama hiki cha Barsisu la Abid. Kiswa hiki ni cha bwana alikuwa ni mchaji Mungu sana tu, walillahi alhamd. Hakuna kipindi cha swala kitampita, hakuna kheri yoyote itakayompita huyu bwana. Lakini maluuni akataka kumfanyia mitihani.
Basi akaona kitu cha kumtumia huyu bwana, amtumie mwanamke kumfanyia mitihani. Na wanawake mara nyingi wakitumiwa kwako wewe shekhe, mpaka kidogo uwe jabari wa kisawasawa. Hata Nabii Yusuf alayhi salamu mwanamke alitaka kumfitinisha, lakini Nabii Yusuf akawa ngangari, akawa wakimbia. Na tukizungumzia Zulaikha, zisije kwa fikra kwamba Zulaikha alikuwa mwanamke mbovu. Hapana shekhe, kwanza alikuwa ni wa kifalme, alafu alikuwa ni binti mzuri. Maana ukiishi kwa mazingira ya pesa shekhe, hata mimi mweza kuniona ni mweusi hivi, lakini mimi ni mweupe, ni jua tu kidogo linatupiga saa. Ukiishi kwa mazingira ya pesa unatakata. Zulaikha kwa sababu alikuwa kwa mazingira ya pesa, alikuwa anatakata, alikuwa ni mwanamke mzuri haswa. Lakini Nabii Yusuf akaamua atoke nduki, akimbie, amwache mwanamke mzuri. Sasa huyu Barsisa naye Ibilisi akabidi amtumie mwanamke, akamtumia hivi. Mara nyingi sisi huwa tuna ile tabia tunapenda kufanya rukia. Tunajua rukia zunguo na sijui ni kwa nini, lakini mara kwa mara wanawake ndio wengi wenye kuathirika na majini na mashetani. Sasa waweza kwenda kumfanyia kisomo mwanamke akapandisha pale pale, ukaendelea na kisomo halan wasala ukamaliza. Sasa huyu bwana, huyu mtoto wa kike alikuwa ni mtoto wa mfalme, sawa? Akapandisha huko kwenye kasri, lakini kila akipandisha namtaka Ustadhi Muhammad, Ustadhi Muhammad, Ustadhi, jinsi mjui kama muelewa ninavyozungumza. Amepandisha lakini amtaja Ustadhi Muhammad wa Hidaya. Haya, maustadhi wa kitu akisoma yuapandisha, sema mimi bado namtaka Muhammad, Ustadhi Muhammad, apandisha mtoto wa kike bwana. Sasa mfalme akakasirika, akasema huyu Ustadhi Muhammad ni nani? Nataka kutoa mfano wenye kueleweka eh? Huyu Ustadhi Muhammad ni nani ambao huyu kila kipandisha shetani amtaja huyu Muhammad nani? Basi mfalme akaagizia aende kuletwa. Barsisa akaitwa pale, akafanya kisomo kisomo, yule mtoto akatulia. Akirudi nyumbani, Ibilisi amwingia tena yule shetani amwingia tena yule mtoto wa kike, apandisha kitu panguo, ataka mtaka tu Barsisa. Basi mfalme akasema tusipate tabu, huyu mtoto wangu aende huko kwa Ustadhi Muhammad mpaka apoe. Hapo sasa ndo safari ya kwenda kwa baba inapoanza hapo. Mfalme asema huyu mtoto aende kwa Ustadhi Muhammad mpaka apoe, aende kwa huyo mja mpaka apoe. Na twazungumza ni mtoto wa kifalme, hajaolewa. Na watoto wa kifalme mtano nasema na watoto wa geto kale, ukalishwa ndani ya nyumba. Basi akabebwa Barsisa anaswali, akimaliza akiangalia hivi, wamekuja wakazi wa mfalme, waambia bana, huyu mtoto amesemekana mpaka apoe ndo mregeshe. Ah, wakana nani? Ah, wewe ndo utakaa naye. Basi kwa sababu alijiamini kwa ibada akasema safi. Siku hiyo ametoka kuangalia riski, akirudi mtoto wa kike amepandisha kwenye chumba, amepandisha kupita maelezo, vurugu. Barsisa akifika, mtoto wa kike kama vile alivyozaliwa uriana, kavua nguo zote, kabaki uchi. Twazungumzia mtoto wa kifalme, atuzungumzia manyakunyaku wa kumtaani. Tusieleweke vibaya shekhe. Wajua mimi napenda tuzungumze kitu tuelewane sote, sawa eh? Tukileta taswira tulete taswira ya kueleweka, hatuzungumzi manyakunyaku mtaani. Kwanza mtoto wa kike huyu wa kifalme, sawa? Alafu mtoto kama huyu kavua nguo zote, na huyu ni mja wa Mungu, huyu anafanya ibada, kapandisha mashetani. Yatakikana mashetani yale uyatulize. Anda na alifu zako, Yasin wal Qur'an al Hakim, ndio yuaja.
Sasa sheitani amshawishi, akaja akavisha taswira ya yule mke kwa kichwa cha Barsisi. Barsisi badala aone mgonjwa akaona nani? E. Sawa, kama uelewi alikuhusu hili. Waislamu atakutafsiriwa kila kitu. Basi yule bwana ushawishi ukamfika, kaanza kumuona mtoto mzuri badala amuone mgonjwa. Basi pale pale yule mtoto kila akifanya hivi, Barsisi akimshika, bahati mbaya akimshika zile sehemu ambazo ni za siri, yule mtoto anatulia. One hapo eh? Yaani Mwenyezi Mungu shekhe akikuaminishia, yani anakupiga kweli, anakupiga kweli hapo paka imani. Kuna wengine wako hapo, lakini nasema kwangu kitu kidogo sana. Kuna Ramadhani nitatubia. Kila akimshika sehemu ambayo ni very sensitive, yule mtoto wa kike hutulia bila kusoma. Kama vile Alimamu Ibnu Taimia, yeye ilikuwa rukia yake unakula viboko, yaani ukipandisha anachukua kiboko anakuchapa mpaka ibilii huyo shetani anatulia mwenyewe. Oh, sijaelewa, unakula viboko vikifika 100 tu umetulia, shetani wote akimbia, hata anaja ati sijui ati usomee viboko tu atatoka, kama ni washari atatoka. Sasa yule mtoto wa kike alipofanya vile, mwisho sasa Barsisi, kwa sababu mwanamume rijali, nazungumza mwanamume rijali wa kisawasawa, huona akatamani. Umbile la mwanamume rijali, ambayo sensi zake zote ziko sawa, anapoona kinachompendeza utamani, lakini akajizuilia. Na ukijiona we ni maalim, imefika hali kama ile ya Barsisi na huku tamani, basi wewe machicha hauko sawa, mpaka utafute zetwa mugombera, sijui mugombera ndio utumie vizuri. Allahu akbar, la haula wala quwwata. Barsisi akaingiwa na shahwa za kibinadamu. Ibilisi akatoka pale kwa yule mtoto wa kike akaja kwa Barsisi akamwambia, cheki mtoto, futuru basi. Barsisi bwana akafuturu. Alipofuturu basi yule mtoto wa kike akapoa, shekhe, akapoa kabisa bila kusomewa Ayatul Kursi wala nini, akapoa kabisa. Sasa alipokuwa yuwapoa pale, akawa sasa yuwampangilia aende arudi kwao. Kidogo mtoto wa kike akawa yuwatapika tapika, ikawa ni dalili ya nini hiyo? Ujauzito. Mtoto wa mfalme katiwa ujauzito na Barsisi. Wewe unatokaje? Unaona mitihani ya Mwenyezi Mungu hii. Mtoto wa mfalme anapata mtihani kama huu, anakuja kwa Barsisi na Ibilisi anafanya mambo yake. Leo Barsisi kafuturu, mtoto kashika ujauzito. Sasa anafanyaje? Sheitani anaanza mshawishi sasa, anamwambia Barsisi, bwana, kile utakachofanya huyu muue tu, ukishamuua mzike. Akija mfalme utamwambia kwamba huyu alipandisha akafanya nini, akakimbia. Akaona wazo zuri. Ndio pale tunapoambiwa tumtake ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuoa sali rakaa mbili, mtake ushauri Mwenyezi Mungu. Ukipata kazi swali rakaa mbili, mtake ushauri Mwenyezi Mungu. Hata yule mke ambao kwamba wewe uko naye pia, si unaona tu watu wakioa, waliooa, tuzungumzie waliooa eh? Ukienda pale unamwekea mkono mke wako, sio? Unamwombea Mwenyezi Mungu kwamba ile shari kama yuko nayo shari ibaki pale pale kwao, na wewe atakana pia uwekewe mkono, kwa sababu unaweza pata wewe na mashari yako pia na mabala yako pia uwekewe mkono pia uomboe shari yako pia ibaki kule kule, muingie kwenye ndoa. Alhasil ni kwamba Muislamu yoyote ni lazima ajikinge kwa shari ya kitu chochote.
Na aweze kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu na ushauri kwa Mungu kabla hajafanya mambo yake. Basi Barsisa akakubali kufuata ushauri wa Ibilisi, akamuoa yule mtoto wa kike, akaenda akamzika. Wakati anamzika usiku, pakabaki mtandio kwenye ile kaburi. Mfalme akaoteshwa na huyu maluuni sheitani kwamba mwanao katiwa ujauzito na kauliwa na huyu bwana na kazikwa maeneo fulani na kuna mtandio wake uko nje. Kisa hiki ukikitaka pia Al-Imam Muhammad Mutawali Sha'rawi kakielezea katika Qasas al-Qur'ani yake mwisho mwisho wa kitabu chake. Shekhe mfalme akaamka akawita wale wale washauri wake, akawaambia jamani, mimi nimeota moja mbili tatu, mwasemaje? Wale mabwana wakasema mpaka twende. Wakaenda moja kwa moja mpaka makaburini, wakafika wakapata mtandio, wakichumbua ni mtoto wa mfalme kauliwa. Barsisa akachukuliwa, akawa lazima anyongwe, kaua. Wakati ametiwa kitanzi, kiu kimemshika, sheitani anamwambia, bwana, mimi niko na maji na mimi ndio naweza kukutoa hapo. Wewe tu kubali kwamba mimi naweza kukutoa hapo, unywe haya maji yangu, mimi nitakutoa hapo. Barsisa bwana akakataa, mwisho wa siku akalainika. Wakati anasema basi haya nimekubali, nipeao maji anakunywa, kwamba wewe ndio weza nitoa pale pale, kumbe ndo kamba inakatwa, Barsisa ananyongwa, anakufa. Kakubali shaitani kwamba ndiyo mtawala wake. Someni pamoja Qul a'udhu birabbin nas. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nafsi zetu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ndio aya ya mwisho Mwenyezi Mungu asema huyu ambaye kwamba yuwashawishi watu katika vifua vyao, alafu yeye haendi akarudi nyuma, wewe ndio ukafanya, ni minal jinnati wan nasi, anatokamana na majini na watu. Al-Imam Sheikhul Islami Zakaria Al-Ansari katika Fathu Rahmani yake kasema al-maqsudi hapa ni al-mufsiduna. Mufsiduna ndio waliokusudiwa hapa, mafasidi ya mafisadi wanaoharibu katika dunia hii. Kuna watu ambao kwamba wao kazi yao hujidai kwamba wanarekebisha kitu, lakini kumbe wana bananga kitu. Kuna watu katika Uislamu ni wanafiki, wanaweza kuwa na wewe kwa kila hali, kwa kila kitu, lakini kumbe anataka wewe uporomoke. Unapofanya biashara, umefungua biashara yako, watakuja wakope wote katika biashara yako, lakini akipata pesa aenda kununua kwa mtu mwingine. Ukiangukiwa na biashara, ukaa kwenye vikao, nye wewe ulijua ataendelea. Basi katika watu wote Abubakar tunamjua sisi mtu wa biashara, lakini mimi ninaizungumza hivyo ndo niliokopa mpaka biashara ikafanya nini, ikapomoka. Lakini wanapoulizwa wanasema wao ni muslihin, wao wanarekebishaga mambo. Ala, Mungu asema wao ni mufsiduna, lakini hawafanya nini? Hawajui maskini. Na hawa ndio wenye kuleta fitna katika umma. Kitambo zama za mashekhe hawa wako hapa, kina Sheikh Haruna, kina Sheikh Salimu, ilikuwa hakuna conflict, zilikuweko za kidini, lakini zilikuwa na tabia, zilikuwa na mpangilio. Ilikuwa husikii watu wakitupatupa maneno ovyo ovyo. Kwa mfano, aliyekuwa kadhi wa Kenya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, kulingana na wale waliomuona walisema mara kwa mara alikuwa akiwa na darasa lake pale Shibu. Wakati huo huo kulikuwa na wanachuoni ambao walikuwepo zama zake yeye, wapo wanachuoni wengi tu.
Miongoni mwao ni katika mashehe wa Mazrui, wa Kimazrui, na wote walikuwa na ikhtilafu, walikuwa wamekhtalifiana katika masaili fulani ya sharia. La ajabu ni kwamba huyu wakiwa na darasa lake, wale huja wakakaa pale, maswali yakaulizwa, huyu wakijitahidi ni yale maswali, wale hawamtukani, humpa udhuru kwa sababu alijtihadu la yunkadhu bilijtihadi. Shehe kujitahidi haibatilishi ijtihadi, maadamu haya masala yanahusiana na kujitahidi, basi usibatilishe ijtihadi ya mwenzako. Mwajua hizi ikhtilafu za watu kutukana zilianzia 98 98 ndio Waislamu wakawa kuna baadhi ya watu wakaja wakaziweka wazi kwamba kuna ikhtilafu hizi na hizi na hizi na hizi, wakawa sasa wale wasiojua sharia wasiojua dini ndio wakawa wamebeba wao hizo ikhtilafu kuliko mashehe wenyewe. Na ukitaka kuchunguza chunguza tu. Mfano, wewe waweza kutoka pengine ukimaliza swala unaleta uradi, jitihadi yako imekupa hivyo. Tayib, kuna mwingine jitihadi yake haufai kuleta uradi baada ya swala. Swali laingia hapa, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah, tumemaliza sote swala. Nyuma yako kuna watu wamesimama kusali. Wewe ambao ijtihadi yako hufai kuleta dua baada ya swala, kinachokunyanyusha wewe kuvunja vunja kupekua watu nini? Sijui kama tuelewana eh? Kweli uko na itikadi yako na ijtihadi yako, lakini kwa nini heshima ya hawa waliosimama hapa kumalizia swala zao tusiwape? Wataka usimame alafu wapekue pekue utoke, ili iweje? Je, utakapokaa pale wale wamalize swala na dua ikiisha, umepata dhambi kwa sababu ijtihadi yako hufai kuleta dua? Muona pale tunapokosea Uislamu. Kuna shekhe, kuna klipu niliwahi kuiona ya yule aliyouliwa Ali Khamenei, ni kiongozi wa Mashia. Kuna klipu nimeiona, kuna shekhe mmoja ambaye ni sufi alimtembelea walipokuwa wanaswalia jeneza, basi yule shekhe wa kisufi akawa kaachilia mikono aswali karibu na Khamenei hapo. Khamenei alishika ule mkono akauregesha, yaani alishika ule mkono wa ule shekhe ameachilia wa kisufi akauregesha, afanye nini? Auregeshe hivi. Nimeeleweka? Shia huwa hawafungi swala hivi, wao huachilia na maibadhi wakaachilia mikono. Sasa huu shekhe wa kisufi kafika kwa msikiti wa Mashia, anataka kuachilia kama vile Mashia asilete ikhtilafu, lakini kiongozi mwenyewe imamu akashika mkono wake akauregesha. Mwajua maana yake nini? Naam, adabu, kwamba usivunje ile ijtihadi yako kwa sababu yangu mimi kunihofia mimi nitakasirika. Maadamu ni hivi, regesha uswali, upatikane adabu. Lakini kama adabu itakosekana, ndiyo pale Ibilisi maluuni anatia wasiwasi katika vifua vyetu, anakuonesha wewe una jitihadi nyingi sana, ni msomi sana, wengine wote hawafai. Unachokiona wewe ndiyo hiki ni sawa, basi cha wengine wote hakifai. Hapa ndo tunapokosea. Kwa hivyo sisi Waislamu, ili tusipate fitna za kiilmu, yatakikana misikiti yetu tupeaneni udhuru. Hata utakapomwona mwenzako amefika, pengine hajui msikiti kama huu, akapitisha swalishe, akaachilia mikono pale pale, musianze kumpiga. Kuna misikiti shaka, ukipita hapo mbele hati watu wapiga bismillah ama watu hawapigi bismillah, wewe ukafika ti Allahu akbar, shekhe, utakula mkunguto, utaswali hapo.
Huu msikiti wetu kuna siku kitambo tu, kuna bwana mmoja ni ustadhi alikuja msikitini hapa, ilikuwa sijui ni dhuhuri, sijui ni magharibi, sijui ni asri. Sasa alipokuja imamu ilikuwa hayuko siku hiyo. Sasa katangulizwa yeye aswalishe. Wajua akafanya nini? Kachukua hii carpet kaileta hapa, alafu akaambia watu anzeni kupanga huko nyuma, sawu sufufakum wa taqarabu yarhamni wa yarhamukum. Yaani shekhe huyo kamili huyo, imamu wa msikiti huu wa hapa ndani eh? Lakini kapitisha yeye hiyo siku moja tena, hata si mkazi wapo, kachukua hii carpet kaiweka hapa, watu waanze safu nyuma. Wanachokionyesha ni kwamba siku zote nyinyi mmeswali kwa msikiti huu, swala zenu zote hazikuswi. Yeye kaja sasa ndio swala itaanza kuswi wakati huo. Hii ni elimu yako imetiwa fitna na Ibilisi. Tukizungumzia masala ya haya, watu ukita kibla wengine, hizi ni ijtihadi za kifikihi. Hii ni sitra. Sitra ya imamu ni sitra ya maamuma. Kama vile kile kijibao mnachokiona pale ni sitra, nayo huku mbele nako ni sitra. Ili wewe ukiweka kile kisitra hapa mbele, kwamba mtu akipita mbele ya kisitra kile kwamba swala yako ipo, na hapa mbele imamu akisimama hauwezi ukapita, uenda wapi huku? Kuwekwa huku ni ijtihadi ya kifikii kwamba ni sitra ya imamu. La ajabu limefikia hapa, kile kijibao kile, mtu anaswali ukutani hapa, anachukua hicho kijibao anakiweka hapa, ana natapita huko jamani. Sitra uwekwa pangine kama ni hapo mlangoni, lakini ukutani yachukua kijibao akiweka hapa. Wengine wataka kuonesha kwamba yuwajua kasoma sitra muhimu, hapo hapo kwenye mlango wa msikiti, hapo hapo mlangoni ndio achukua kijibao, yaani kumaanisha nyinyi mtangojea mpaka malize kuswali. Hapo hapo kwenye mlango asimama hapo aswali. Tena basi ameswali, si ati amekaza ile sura, yani mpaka ukajua hapa nikipita hapa ni mkungutu, hakuna amani kabisa. Kwa nini twamsubiri sheitani aweze kutia wasiwasi katika elimu zetu na fahamu zetu? Ndio maana nikasema shekhe yule wakati wa utoto wao ikhtilafu zilikuwepo, ama shekhe urongo? Ikhtilafu zilikuwepo, sio? Watu walikuwa wakishikana matai, watu walikuwa wakishikana matai, na watu walikuwa wakitofautiana. Kwa nini ije sisi kizazi chetu kiwe tunataka kutukana mpaka mashekhe? Tena mtu husema kabisa afadhali mtu amzini mamake kuliko mtu afanye maulidi. Inna lillahi. Mtu akwambia anayeleta dua baada ya swala ana dhambi nyingi kuliko mtu mwenye kuzini. Hizi fatwa hizi za kugonganisha watu na kuonesha watu wanafanya madhambi mingi tumezitoa wapi? Watu wamefika kiwango kitabu ambacho kwamba yeye hakimkubali, ushika kitabu kama hichi akakirusha, akasema hiki ni takataka tu, wakati kimeandikwa na mwanachuoni, wakati kimeandikwa na shekhe. Hapa ndo tulipofikia umma wa Kiislamu. Lakini tukisimama kwa swala, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini fikra zetu na elimu zetu zitufanye tuonane kwamba sote ni maadui? Basi huu ni wakati ahbabi fillah, na mwezi wa Ramadhani kama huu uwe ni sababu zile tofauti tulizokuwa nazo miaka iliyopita tuombeaneni msamaha, turudi kitu kimoja. Msikiti pamoja kuwa na Mwenyezi Mungu, lakini msikiti wa watu. Nyinyi ndio mwaweza kujipanga. Ndio maana siku zote huuliza, saa 7 kamili ni time ya swala ya dhuhuri ama ni time ya watu kuswali ya dhuhuri? Saa 7 ni time ya swala ya dhuhuri ama ni time ya watu kuswali ya dhuhuri? Ni time ya watu kuswali dhuhuri.
Kama ni time ya watu kuswalia dhuhuri, ni kumaanisha ijtihadi imepatikana kwamba watu wengi wa mji wetu hupatikana saa 7 hapa kuswali. Basi na sisi katika msikiti kama huu pasiingie fitna ambayo itatugonganisha sisi hapa. Tuwe sisi tunapeana udhuru katika masala ya ikhtilafu. Iwe huyu akikosea unampa udhuru. Ikiwa wewe umeswali na umemwona mtu yeye itikadi yake kwamba akileta dawa, akileta dua yuona ni dhambi, awashwawashwa ataka kusimama, wewe uko nyuma yake, usimbanie shekhe, ule mguu wako wa kulia wa kushoto ulete hivi, mtengenezee njia apite, ili asikae pale kama anachemka. Ndio mara kwa mara wajiuliza, huyu mbona katoka kuswali, ukimsalimia salamu, salamu alaykum, pia salamu, akakasirika, wewe umemuudhi pale. Hiyo kusema wa alaikumu salamu wa rahmatullahi kwake ni ishu. Waislamu tusiishi hivyo. Maadamu msikiti wetu ni wa kheri, basi na sisi hapa mtu wa nje asiingie akaleta fitna hapa kwetu, kwa sababu anayeleta fitna hapa ni mtu ambaye kwamba anaona kwamba anasuluhisha, lakini kumbe anafanya nini? Anaharibu. Naye ni minal jinnati wannasi. Huwezi kumuona kwa sababu ana asili na qualities za kijini. Jini humuona, lakini kumsalimia mbinadamu, lakini vile vitimbi vyake huwezi kufanya nini? Kuviona. Tusifike kwamba Ramadhani imefika dakika za mwisho ama imefika nini, tumesema jamani, twaswali Idi siku fulani, basi hapo hapo kasikia watu wasema msikiti gani bwana ule, watu badala swali siku fulani, wao wasema siku fulani. Ndio maana mimi hata zile tarawih sipendi kuziswali, maana nina shaka kama za si anayetakabali swala ni Mwenyezi Mungu, shekhe. Hata mimi mara nyingi ule msikiti kufungua nani mwadhini, afadhali mfungue nyumbani ndio nifike msikitini, mpaka niko na shaka kufungua mwadhini. Yani pia una shaka ule mwadhini pengine waweza kuadhiniwa saa 10 hata saa 12. Tulivyofikishana. Basi Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na fitna za maluuni Ibilisi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mshikamano msikiti kama huu. Tukitangaza ama tukitangaziwa, jamani, tuswalini Eid siku fulani, basi sote tuungane pamoja tuswalini pamoja inshallah, pamoja kuwa tuna ikhtilafu zetu. Na yule anayeswali mbele usimkejehi, sio dini. Babako ameamua anaswali Ijumaa, wewe umeamua utaswali Jumamosi, usirudi basi ukaanza kufanya istihzai babako. Watu wanakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi nari jahannam khalidina fiha abada. Baba naye wajua anasemaje? Hatari sana, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Katika siku ya Idi watu wanafunga, subhanallah, fi nari jahannam khalidina. Maana hufai kufunga siku ya Idi na haufai kula mchana wa Ramadhani. Si draw draw hapo. Sasa nyumba zimekuwa hazisikizani kwa sababu ya ikhtilafu. Kwa nini tusipeane udhuru? Baba leo waswali wewe. Sasa basi mimi leo nakamilisha, ama leo kwangu leo 30, ama kwangu leo ndo naangalia mwezi. Eid Mubarak. Kwa ukimwambia babako Eid Mubarak na wewe umefunga, saumu yako ibatulika. Baba akija na vyakula pale akila, ambia mashallah baba, kanzu yako mashallah, Eid ilikuwaje, uende vipi? Na yeye kesho naye pia ukienda kuswali akutakia bishara za Eid, ahlan wa sahlan. Kwa nini tuishi na uadui na tuko familia moja? Hii elimu imetoka wapi? Na ikhtilafu ni rahma kwa wanachuoni. Kwa hivyo tushajua sisi tumetokea wapi na tuelekea wapi, na ndio maana nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, inapofika siku za kufika, tukiwa maratibu hapa, kuna watu wataswali mbele, tuwaunge, wala watakaoswali nyuma tuwaunge. Ile siku tutatangaza msikitini, tuungane pamoja, tufanye nini?
Tuweze kuswali. Waweza kuswali leo, waweza kuswali kesho, haina tofauti yoyote, ili undugu wetu wa Masjidi Hidaya uweze kufanya nini? Kudumu. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Kwa hivyo ahbabi, leo tumehitimisha darasa letu. Mimi nianze kuwashukuru nyote na kuwaomba msamaha wazee wangu watukufu, kama kuna mahali ambapo nimetumia lugha ambayo si ya maadili kulingana na umri wangu, basi wazee wangu na kuombeni msamaha inshallah, mmenisamehe inshallah, na vijana wenzangu inshallah, kama kuna mahali nimezungumza kitu, nimetaja area yako very sensitive, wajaweza kuzungumza kuhusu jaba, kumbe mtu ndio ibada yake. Sasa kile ukizungumza jaba alifai likakutatiza na hivi, wewe unakaa pale unaniombea uradi vibaya sana. Basi tuombeane msamaha inshallah. Na sote ambao tumejumuika tangu mwanzo wa darasa mpaka hapa, mimi si kwamba ni mwanachuoni ama nina elimu zaidi, hapana, bali kile kidogo nachokijua tumekuja tumeshare pamoja ili tuweze kupata thawabu. Nimetoa sadaka na nyinyi mmepokea sadaka na nyinyi mmenipa sadaka kunisikiza. Mwenyezi Mungu inshallah atukutanishe kama alivyotukutanisha hapa, atukutanishe yaumul qiyama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tuko hapa tufunguliane roho zetu. Tukimaliza darasa hapa tusalimianeni, tuombeaneni msamaha. Kama kuna mali tumekoseana, tuombeane msamaha, tuweze kusameana inshallah, bila condition kwamba bwana mimi nakusamea lakini leo futari unialike. Tusipeanene condition, tusalimiane lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل قطر أنثى.